Sasa wana wa Israeli walivyokubali tu kuabudu yule ndama, maana yake walimtoa Mungu aliye hai kwenye mfumo. Walimtoa kwenye mfumo wa ibada, wakaingiza miungu mingine. Nisikilize kwa makini. Ustawi wa maisha ya mwanadamu awaye yoyote umefungamanishwa na mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai. Ukishakosea tu mfumo wa ibada ukamtoa Mungu aliye hai ukaingiza miungu mingine, maisha yako lazima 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 yasiwe vile ambavyo Mungu alikusudia, lazima yaharibike. Ndio maana wewe waangalie wanaotamani sana mambo ya kishirikina, mambo ya kishirikina. Unaweza ukawaona wana pesa, lakini ukiangalia maisha yao lazima unaona dosari fulani, hawako kawaida, hawako kawaida. Na hizo dosari wakati mwingine zinakwenda mpaka kwa watoto, zinakwenda mpaka kwa ndugu, zinapita namna hiyo. Kwa sababu gani? Wamecheza na mfumo wa ibada. Wamemuondoa Mungu aliye hai, wakaingiza miungu. Kwa hiyo ile miungu ndiyo inayoamua. Kumbuka nilikwambia jana, Mungu unayemwabudu ndiyo anaamua aina ya maisha, ndiyo anaamua aina ya maisha utakayokuwa nayo, aina ya ustawi, ndiyo anaamua, ndiyo anaamua. Ndiyo maana Adam na Hawa walivyomtoa tu Mungu kwenye mfumo wa ibada, kwenye mfumo wa worship, maisha yao hayakuwa vile tena kama Mungu alivyokusudia, yakavurugika. Ndio maana nakwambia chukua hii, chukua hii kabisa. Usikubali mtu achezee mfumo wako wa ibada, usikubali kwamba anakufanyia kiini macho, amtoe Mungu aliye hai akuingizie miungu, usikubali. Ndio maana wewe muangalie Meshach, Shadrach na Abednego walipoambiwa kwamba wasujudie sanamu la mfalme, walikuwa tayari kwenda kwenye tanuru la moto kuliko kufanya hiko kitendo cha kuabudu miungu mingine. Manake walijua tukivuruga mfumo wetu wa ibada tumevuruga maisha yetu. Kwa hiyo gharama yake ni afadhali twende kwenye tanuru la moto kuliko gharama ya kuabudu miungu mingine. Kwa hiyo wakakataa kuvuruga mfumo wao wa ibada, wakakataa kumtoa Mungu katika mfumo wa ibada. Walikataa, maanake walijua wanavuruga maisha yao wenyewe. Nataka kukwambia wewe, waangalie wote waliomtoa Mungu aliye hai kwenye mfumo wa ibada, wakaanza kuabudu mizimu, wakaanza kuabudu mapepo, wakaanza kuabudu mashetani, wakaanza kuabudu Freemason, wakaanza kuabudu. Hawako sawa, hawako sawa wao, na inapita mpaka kwenye familia yao, mpaka kwa watoto wao. Unaweza ukawaona kama ni watu wenye furaha, lakini hakuna ustawi, haupo. Kwa sababu gani? Wamevuruga mfumo wa ibada. Ndio maana kwenye usafiri huko unasemaga abiria kwenye mabasi, abiria chunga nini? Chunga mzigo wako. Kwenye mambo ya ibada tunasema muumini, chunga kiroho chako. Hakuna atakaye kulindia, hakuna, hakuna. Ndio maana sio kila mahali unapokwenda ukakuta watu wanapiga mapambio, ukajiunga tu na wewe ukaingia ukafikiri hapa ni mahali tu pa kuabudu. Hapana, yanapigwa mapambio yale unayoyajua wewe, lakini Mungu aliye kule ndani sio Mungu yule ambaye wewe unamjua. Ndio maana kitu chako cha kwanza ni kuhakikisha unaangalia hapa yupo Mungu ambaye mimi ninamwabudu, yuko yule ninayemjua. Kwa hiyo utaangalia hiki, utaangalia hiki, utaangalia hiki. Roho Mtakatifu atakwambia hapa hayupo yule Mungu unayemwabudu. Kwa hiyo utaondoka taratibu. Lakini vinginevyo ukikaa kwa sababu tu zinapigwa pambio namna hii bila kujua Mungu anayeabudiwa mahali hapo, unaweza ukavuruga mfumo wako wa kuabudu, na ukishavuruga huo, ujue ustawi wa maisha yako umepotea. Kwa hiyo wana wa Israeli walivyomtoa Mungu kwenye mfumo, Wakasema, wakaweka ndama, wakasema hii ndio miungu yako iliyokutoa Misri. Wakaitolea na dhabihu, wakacheza, wakaimba, wakafurahi. Saa hiyo hiyo kuna madhara yalitokea. Niyazungumze kwa haraka haraka, jana niliyasema. Jambo lililowapata la kwanza lilikuwa nafsi zao ziliharibika. Mungu anasema, anamwambia Musa, hao watu wako wamejiharibu nafsi zao. Kwa hiyo unapomtoa Mungu kwenye mfumo wa ibada, wakaingia miungu mingine, ile miungu kitu kinachofanya ni kuharibu nafsi yako. Maana yake nini? Maana yake wanaharibu namna yako ya kufikiri, wanaharibu namna yako ya kuwaza, namna yako ya maamuzi na namna yako ya kumpenda Mungu. Unakuwa huna hisia tena na Mungu, nafsi inaharibika. Ndio maana mtu atakuwepo kwa sababu namna yake ya kuwaza imeharibika, anawaza tamaa tamaa tu. Namna yake ya maamuzi sasa inakuwa ni hovyo. Anasema mimi nimeamua nataka kuwa shoga, mwanaume, mtoto wa kiume, nataka kuwa shoga. Kwa nini? Kwa sababu tayari amemtoa Mungu kwenye mfumo. Kwa hiyo miungu imeharibu nafsi yake, hana tena uwezo wa kufikiri vile ambavyo Mungu anataka afikiri. Uwezo wake wa kuamua sawasawa na mapenzi ya Mungu umeondoka. Kwa hiyo maamuzi yake yote ni ya hovyo. Hata iwe ni baba ndani ya nyumba au mama ndani ya nyumba, akishavuruga mfumo wake wa kuabudu, angalia maamuzi yake, angalia fikra zake, haziwezi kuwa sawa, haziwezi kuwa sawa mpaka atakapomrudisha Mungu kwenye mfumo. Kwa sababu ustawi wa maisha yetu, wanangu, ustawi wa maisha yetu umeshikamanishwa na mfumo wa ibada. Mfumo wa ibada ni Mungu yupi unamwabudu? Ndio maana mizimu ya ukoo ya familia inataka sana kuingia kwenye familia, kuvuruga ile system ya mfumo wa ibada ya kimungu, ili wao waweze kushika hiyo familia, ili wao waweze kushika huo ukoo, ili wao waweze kushika hapo mahali. Ndio maana hata leo kwenye makanisa nguvu hizi zinakwenda zikishamshika mchungaji namna hii na kumbadilisha mchungaji, wanajua tayari wameshashika mfumo wa ibada, wameshashika mfumo wa ibada. Kwa hiyo watu wataaminishwa kwamba wanamwabudu Mungu aliye hai, lakini tayari washachepushwa namna hii. Utasikia Yesu hatajwi tajwi tena. Utasikia dhambi haitajwi, ikitajwa inatajwa kistaarabu sana, kwa sababu unaweza ukawaudhi watu. Kila kitu kinakuwa sasa hivyo tu hivyo tu hivyo tu.